Ya namba T 317 DWL ikiwa na tela namba T 804 BMF ikiwa limebeba shehena ya mahindi kutokea mkoa wa Songwe wakiwa naelekea Dar es Salaam, ikiendeshwa na dereva ambaye mpaka sasa hatujamfahamu ni nani, hajafahamika jina. Ilipofika maeneo ya relini ilifeli breki. Baada ya kufeli breki likaenda likagonga posta namba T 201 DUN ikiwa na uelekeo wa kuelekea Mbarali, ikamburuza, ikasababisha pia kugonga mabanda kama tunavyoyaona mbele yetu. Baada ya kugonga mabanda hayo imesababisha vifo vya watu wasiopungua watano pamoja na majeruhi ambayo idadi yao bado hatujaipata, tunafuatilia kule hospitali kwa sababu watu wengi walikwenda hospitali waliokuwa kwenye hiyo posta. Katika watu watano waliofariki, wanne ni wanawake na mtu mmoja ni mwanaume. Wako majeruhi hospitali, tutaenda kufuatilia hali yao, lakini bwana akasema hawakupungua watu watano, tuliona watano kabisa. Watu watano wamekufa, inawezekana kuongezeka mpaka saba au zaidi ya saba. Na chanzo ni kufeli kwa breki kwa hiyo lori. Kweli kabisa kwenye ile eneo la Inyala kama nilivyosema, ukianzia kuanzia Mlima Nyoka kushuka mpaka Tazama Pipeline ni eneo ambalo lina slope sana. Magari mengi bwaga yenye mizigo yanafeli sana kwenye maeneo hayo. Lakini sambamba na hilo, tumeshawasiliana na wenzetu wa TANROADS, watatutengenezea eneo la pembeni ya barabara kwa ajili ya kuwa tunasimamisha magari kama tunavyofanya kule kwenye mlima ule wa Iwambi. Lengo na madhumuni kuhakikisha kwamba hata mabreki kama yamepata moto yaangaliwe kwanza hali yake ndio yaweze kwenda.
Basi Kapesa. Hii ajali imetokea muda fulani kama saa moja imepita. Hii gari kubwa hii ilikuwa inaifuata hii gari nyuma, Costa. Kwa nilivyotoka pale kumesimamishwa trafiki. Ninavyoingia barabarani nikakutana na hii gari kumbe ferry brake. Ndio imeanza kuiburuza kutoka pale nyuma, ndio imekuja kuileta mpaka hapa. Kama mnavyoona. Abiria walikuwa wote wengi wameumia sana.
Labda kuna vifo vyote kwenye ajali.
Naam.
Kuna vifo vyote ambavyo vimeshuhudiwa katika ajali.
Simama hapo hapo. Ndio tumeona baadhi ya watu wameumia, lakini wengi walikuwa majeruhi wakubwa, wameumia sana. Wameumia sana.
Labda unadhani chanzo cha hii ajali ni nini?
Ajali kwanza tulikuwa tunaomba, unajua kwa mfano kama hapa kutoka hapa mita 200 kutoka pale nyuma kuna veko wanakagua ya magari. Lakini tulikuwa tunaiomba sana serikali. Haya malori yamezidi sana barabarani. Kwa sababu muda mwingi yanaongozana na magari ya abiria. Kwa hiyo imekuwa ni shida sana. Hapa juzi magari mawili kama yameungua moto hapa. Ukiangalia yote yanagonga magari ya abiria. Kwa hiyo tulikuwa tunaishauri serikali yetu kama serikali yetu itusaidie sana hii barabara. Kila siku ni vifo tu, vifo vya abiria. Tulikuwa tunamuomba Mheshimiwa Rais atusaidie sana ya malori. Kwa sababu akitoka huku na mizigo ndo kama hivi. Hii gari imebeba mzigo mkubwa sana, tani 30. Inaifuata hii gari na abiria nyuma. Imeua bila tatizo. Unaona? Na barabara yenyewe kama mnavyoiona, barabara bado haijapa ufanisi wa kupandisha magari kama mawili. Kama hivi gari unavyoziona gari nyingi ni za mizigo. Kwa hiyo tunaiomba serikali yetu mtusaidie. Watusaidie hii barabara. Magari imekuwa ni shida mzigo. Kama mnavyoona nyinyi wenyewe waandishi wa habari. Ni kero saizi. Hapa gari zimeungua watu. Unaona zinaanguka kila siku. Na VECO wametusaidia kweli, wanakagua gari pale zinakagulika zinafika vizuri. Lakini kikubwa ni kuyatenganisha magari ya abiria na mizigo. Angalau katika barabara hii yatenganishwe. Tulikuwa tunaiomba sana.
Ya mzigo ya lori ilibeba mahindi imeferi breki. Baada ya kuferi breki, sasa barabara yetu ni nyembamba sana, imeshindwa namna ya kwenda, ndipo imelazimika kugonga hii costa ambayo ilikuwa inaenda, imetoka Mbeya mjini inaenda Ubaruku, imeigonga kwa nyuma, imeiburuza kama mnavyoona, imeitupa huko pembeni. Watu wamekufa ni wengi, majeruhi ni wengi, nyumba za watu zimekatika, zimeisha hapo. Lakini shida kubwa ni barabara hii ni nyembamba mno. Barabara ni nyembamba, gari ni nyingi, malori ni mengi. Sasa yanapofeli breki yanashindwa yaende wapi? Barabara ni nyembamba kama mnavyoona sasa, yanakuja yanagongana hapa. Kama siku tatu zilizopita yameungua magari matatu maeneo haya haya Inyala. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kwa mheshimiwa wetu Rais asikie hili, hii barabara ambayo inatoka Dar es Salaam inaelekea inayokuja Mbeya, ina malori mengi yanayoenda Malawi, Zambia, Kongo, Tunduma. Barabara yake ni nyembamba, aweke barabara nne, bora aanzie kutoka hata Igurusi mpaka kufika Tunduma, atakuwa ametusaidia. Kwa hiyo gari inapofeli breki inashindwa kwa kwenda, inagonga magari mengine.
Nilikuwa huko ndani, kumbe ndani nashona. Kwa hiyo tukasikia kishindo, afu nyaya zikawa zinatikisika, afu kama kuna cheche kwenye nguzo. Kwa hiyo tukatoka hivi nje kuchungulia kuta vumbi. Kwa hiyo tukawa tumekimbia huko nyuma. Tunapokimbia sasa tunavyorudi ndio tunakuta ile gari limefika hadi hapo, ndio limesimama hapo sasa.
Ni muhanga wa hili tukio la ajali, kwa sababu hii nyumba iliyopata ajali iliyogongwa ni nyumba yetu, na mimi nashinda sana hapa mbele kwenye biashara ndogo ndogo hizi. Kwa hiyo baada ya kuona kusikia kelele hizo na nguzo ya umeme inatikisika, tukashtuka.
Kwa hiyo tukapata mshtuko wa ghafla kusikia baadaye gari limegonga hapa. Kwa hiyo tukawa tumeshindwa kufanya, sintofahamu zikawa nyingi, tukakimbia kuja kwa kushuhudia, tukakusanya watoto tuwaweke sehemu salama. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumepona, lakini wenzetu wengi wamepata ajali, wamekufa, wamepoteza maisha, hatujawajua ni wakina nani, ila ni wengi na wengine ni majeruhi, tumeona kwa macho.